Okay, mpenzi mtazamaji, ni mara ingine leo nimebahatika kuwa na huyu bibi harusi ambaye nataka tu yeye mwenyewe akaweza kujifahamisha, akatueleze yeye ni nani na nini inaendelea ama matarajio yake siku ya leo.
Kwa majina ni Nancy Nalianya. Ya, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninatarajia siku yangu ya leo ambaye ni tarehe 4 mwezi wa 4, ikiwa ni wakati wa Easter ambayo Yesu anazaliwa. Wacha tutakapoenda kusherehekea harusi yetu, tunaomba Mungu akatufanikishe. Nina furaha sana siku ya leo, wacha Mungu akatende kulingana na mapenzi yake.
Labda nikiuliza tu mipangilio ambayo mmeweza kuwa nayo imekuwa namna gani mpaka mkafika siku ya leo na kuweza kufaulu katika hii sherehe yenu?
Okay, kulingana na mpangilio haijakuwa rahisi. Katika kila jambo tusingeweza kuhusisha Mungu, hatungeweza. Katika hii safari inahitaji uvumilivu na kuweka Mungu mbele katika kila mipango. Ni mengi tumeyapitia, tumeyaona, lakini licha ya yote Mungu ametuwezesha. Ndiposa tumefika hapa siku ya leo.
Kuna wakati ilifika wakati mnaweka hii mpangilio mkaona labda muweze kuahirisha ama mwachane na hii shughuli yenu ya kufunga hii ndoa yenu, ama kila kitu ilikuwa inaenda tu vizuri na mkaonelea iendelee tu hivyo?
Okay. Hapo kwa upande wa changamoto, changamoto yamekuwa mengi hadi tulifika mahali tukaona ni heri tukate tu hii story na tuende tukaishi mara moja, kwa sababu yalikuwa mazito. Lakini licha ya yote tulikuwa tunalia usiku, lakini mchana tunajipanguza machozi na tunaambia Mungu.
Kuna wale ambao walikuwa wanaweza kuwatia moyo wakiwaambia licha ya yote mtaweza kufaulu, ni labda unaweza kuwapongeza tu na kuwataja kwa majina.
Okay. Ni wengi wamekuwa wanatushika mkono, mmoja wao akiwa ni Apostle ambaye ni mchungaji wangu, mama best couple wangu ambaye niko naye hapa karibu, wazazi wangu wote na hata marafiki.
Kuna wasichana hapo nje wanasema hakika huyu ameweza kututangulia na sisi pia tutaweza kufanya kitendo kama hiki. Unaweza washauri namna gani?
Cheneza nikawaambia kusubiria Mungu kuna faida, na ukitumikia Mungu kila wakati, Mungu hawezi kukuaibisha.
We ukiona ni mbinu gani hasa kabisa imeweza kufanya we ukaweza kufaulu katika hii safari yako ya kupata mchumba?
Ni kuomba tu Mungu na kusubiria Mungu, na wakati wa Mungu ukifika hakuna pingamizi.
So wale wengine pia unaambia waweze tu kuomba Mungu na aweze kusubiri.
Ya, na kungoja Mungu.
Ni mbinu ipi ukitueleza tu aliweza kutumia mpaka akaweza kufaulu kupata wewe?
Kwa mbinu
Mpaka ukaamua kutoka kwenu kabisa na kwenda kuishi na yeye, ni mbinu gani aliweza kutumia?
Hiyo mbinu sasa siwezi sema kuna mbinu. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu, kwa sababu Mungu ndio huwa anaumba watu wawili. Na huwezi jua utapatana na ubavu wako wapi, na huwezi sema kuna mbinu now that unaweza tumia mbinu na labda si ubavu wako, lakini Mungu akiweka muhuri ni hivyo tu.
Tuseme mlipatana kwa kanisa, mlipatana shuleni, kwa barabara tu, ama?
Yeah, at first tumekuwa tunafanya kazi pamoja, na tulipokuwa tunafanya kazi pamoja hatukujua siku moja tutakuja kuwa your friends mpaka tuka extend, but tulikuwa tu friends tu as colleagues.
Hata hukujua ingefika mahali ikuwe kama hivyo?
Hatukuwa idhania. Yeah.
Imechukua kama miaka 5, miaka 6, mwaka moja.
Ni muda mrefu.
Muda mrefu na
Tukiwa friends kwanza. Yeah.
Hasa we ukiona kama inatakana hasa sana inachukua kama muda gani, kwa vile we umesema ni muda mrefu?
Kama 2 years.
2 years imetosha?
Yeah, imetosha.
Hii imetosha kusoma huyu jamaa ako namna gani, ama yeye ameweza kusoma wewe uko namna gani?
Isipite. Yeah. Yeah.
So wale wasichana ambao wako na matarajio ya kufanya harusi, unaambia pia wao wachukue miaka 2.
They take their time.
Haijalishi kama ni miaka mingi,
Haijalishi ni muda gani, lakini chukua muda wako.
Chukua muda wako.
Yeah.
So wewe ulichukua muda wako ukaweza kusoma huyu jamaa, ukasema huyu sasa ni yeye tu na hakuna mambo ingine. Okay.
Na nikaona miaka 2 inatutosha.
Okay, mwambie maneno basi. Kwa vile ako mahali wakati utakuwa anatazama hii aweze kusikia yale ambayo unamweleza.
Okay.
Kama utakuwa unamsumbua yeye, eleza yeye akae akijua wewe wakati utafika kwa nyumba sasa utabadilika, utakuwa ule mwenye anajua.
Okay, chenye ningependa kusema, mimi nashukuru Mungu kwa sababu yake.
Mwambie Mwambie sasa.
Okay, nashukuru Mungu kwa sababu yako. Nakupenda.
Unapenda nani? Unajua inatakana umwambie kwa jina.
Nakupenda babe.
Uite jina yake. Unajua ukisema hivyo unaweza kuwa mtu anaweza changanyikiwa asema anasema anampenda nani. Useme kwa majina.
Nakupenda Freddy. Nimeamua na Mungu amepanga. Licha ya yote, najua kuna changamoto, lakini kwa yote tukihusisha Mungu tutaweza.
Okay.
Wacha Mungu atusaidie.
Okay. Mimi nimeshukuru sana kuongea nawe na vile uko na ujasiri ya kuongea na sisi, na wakati mwingine tutaweza kuongea ama tutaweza kuwafuatilia pia, tuweze tukaona mnaendeleaje katika maisha ama katika hii ndoa yenu. Mungu awabariki.
Amen.
Ninaona uko na rafiki yako karibu nawe hapo. Yeye naye ako namna gani?
Ako salama, that's why nimemweka hapa karibu karibu. Ndio mwenyewe ajieleze.
Ni dada yako ama ni rafiki tu?
Ni rafiki zaidi ya dada.
Anaweza kutufahamisha majina yake ama?
Yeah, iko sawa.
Wow.
Ukianza tu na majina, naona uko na furaha sana.
I'm Medwin Blessing. Nancy has been my friend for long.
Yes.
I love her so much. That's why I'm here today to escort her to reach her destiny. I really thank God for this day. We've been with Nancy for many years, and we've known each other for like 3 to 4 years. She also stood with me so much when I was wedding the year 2017. And today I said, let me try my level best I can to also stand with her in Jesus' name. I am blessed. I know God. God is my savior. And I have moved together with her for all that period of time until we have reached today. I want to thank God for this friend of mine. Amekuwa mvumilivu sana, na kushukuru pia Obiero kwa sababu umempata binti anayemjua Mungu. Na kile tu nitawaambia ni kwamba tunapoenda kuanza safari ya maisha yenu leo hii, Obiero, wacha mkae kwa amani kama watu ambao wanamjua Mungu. Mlee Nancy vizuri. She is single lady kule kwao, na mimi pia nikazaliwa binti mmoja kwetu. So we love each other. Na vile tulipendana na tukaamua kumheshimu Mungu, nikafanya harusi yangu kanisani. Pia leo nina furaha sana kushuhudia yake. Na wacha muishi maisha mazuri yenye kumpendeza Mungu, mzae watoto wenu wema, muwalee vizuri hadi tutakapo chukuliwa na Mungu sasa kwenda kufurahia kule paradiso. Asante sana.
Nikuuliza tu, wewe ulifanya harusi yako mwaka upi na mmeweza kaa?
Harusi yangu nimeifanya na mume wangu Alex Nabwera mwaka wa 2017, ama tuseme 2017 April, same same Easter like today.
Okay.
Yeah.
Sasa ninaona kwa nini huyu mwanadada ameweza kufaulu kwa hii sherehe yake.
Yeah.
Aliweza kuchagua rafiki ambaye amejua njia.
Yes.
Na umeweza kumwelekeza vile inavyotakikana.
Yeah.
Hivyo ni vizuri sana. Na labda tu kwa wale wasichana wengine sasa, kwa vile wewe umekuwa kama kioo, wanaangalia njia zako.
Yes.
Wewe unaweza waeleza namna gani?
Ninaweza nikawaambia vivyo hivyo.
Hii njia ambayo mnachukua ya kufanya harusi, unaona kwako wewe vile ulitangulia inasaidia, ni njia nzuri ama ni njia tu mtu ataona kama anaenda hasara?
Ni njia nzuri sana ambayo inafanya Mungu anapata utukufu. Ni njia nzuri. Nilifanya hivyo na nikaona Mungu, nikapata heshima kwa wanadamu, nikapata heshima ninapotembea. Na apostle wangu pia alinishika mkono na mama apostle, wakatusaidia sana, wakasimama nasi hadi dakika ya mwisho. Na ninaweza kusema ya kwamba tumeona Mungu na hakika kufanya harusi vyema.
So kwa wasichana, maneno ya mkato mkato waachane nayo.
Yeah.
Waachane kabisa.
Mkato mkato utaambulia patupu.
Nimeshukuru sana kuongea nawe. Labda kwa hao wengine waweza tu kutufahamisha majina.
Margaret Nalianya, nikiwa shangazi wa Nancy. Niko na furaha kubwa sana kwa siku ya leo Nancy akipata nyumba yake. Nancy, nakushukuru shangazi wangu. Umeonyesha mfano mzuri kwa wenzako. Wenzako wakivumilia jinsi wewe umevumilia, wakipitia kwa mwenendo ambao umevumilia, wanapata mume aliyo mzuri.
Nakushukuru sana shangazi yangu. Nakushukuru tena. Uishi kwa amani kwa ndoa yako.
Asante sana.
Kwa majina ni Dolsila Mlongo, nimeokoka. Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Ninashukuru Nancy ni mtoto ya semeji yangu. Ni baba yake ni ndugu ya mzee wangu. Ninashukuru Nancy kwa ile njia umechukua. Kwa hakika umechukua njia mzuri katika jamii yetu, umetutengenezea njia hata wengine waweze umeonyesha mfano mzuri.
Asante.
Na Mungu aweze kukubariki sana, abariki ndoa yenu. Hata katika Biblia wanasema mtu atawacha mama yake na baba yake ili muweze kuandamana.
Asante sana.
Na hii ndoa yenu kwa hakika ninawaombea ikuwe ndoa ya amani na msingatie neno la Bwana. Bwana asifiwe. Nancy, usifike katika nyumba mwache Mungu muone mumefika.
Amen.
Huyu Mungu ukimtumainia mahali umbali amewatoa, ndio mkiendelea pamoja na yeye mtazidi kuona matunda zaidi. Na kila wakati mkifanya mambo yenu, wacha muuzishe Mungu akuwe wa kwanza kwa mipango yenu. Hii ndoa yako naiombea na mzidi kubarikiwa. Hata wakati tunapoenda kanisani tumeomba, tunajua Mungu anaenda kutenda mambo mazuri na anaenda kutangulia. Mungu aweze kubariki ndoa yako na Mungu akubariki.
Asante. Asante.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ambaye aliandaa. Nancy ni rafiki yangu, Nancy ni jirani huko nyumbani Kitale. Kwa sababu ya siku hii Mungu ameandaa, tunashukuru kwa maisha yao, nawaombea Mungu awasaidie na awabariki.
Sema jina.
Majina naitwa Naomi kutoka Kitale.
Ni wakati mwingine iliye njema, namshukuru huyu Mungu kwa siku ya leo kukuwa na kwa harusi ya Nancy. Sikujua siku kama inaweza fika, tumeng'ang'ana sana lakini namshukuru Mungu. Nancy, nakuombea baraka sana kwa ndoa yako. Unapofika huko uzidi kumshikilia mzee wako na uwe mfano mzuri katika ndoa. Kwa majina ni Caroline Kanaiza na mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Kevin Nalianya. Nampenda Yesu Mwokozi.